Kuna kitu watu wanatafuta, because since nilipoanza kuzungumza na kufanya mambo ya Mombasa in a different way, kuanza kuamsha watu, which I cannot give up on my people. Najua wataamka na najua kuna siku they are going to do things differently. Watu wamekuwa wakiflock katika DM yangu, wanatafuta vile watapata ubaya wa Batuli wapeleke. Mumeenda mpaka Mwandoni, mumetafuta machafu yote ya Batuli. Batuli haendi club, Batuli hajaivuta bangi, Batuli hali mogoka, Batuli hafanyi nini. Kila mtu ana mambo yake, na ndio maana kila siku katika video zangu nawaambia mimi pia si mkamilifu, mimi pia ni mpungufu, mimi ni mwanadamu na yangu Allah amenistiri mengi tena sana. Just because I don't show my weakness, I don't show the side of my human error, it does not mean that I'm perfect. Lakini munachokitafuta muko huku munatafuta, mko katika ma streets munauliza Batuli tabia zake, kuna mtu ana picha yake ya uchi, ana nini, ana nini, ana nini. My friend, mimi nimelelewa, naomba niwaeleze, nikapitishwa katika maadili, na haimaanishi mimi sina upuuzi wangu wa kitotoni niliufanya, lakini kwa sababu nililelewa katika nyumba ambayo iko na maadili, alafu nikapitishwa katika dini, alafu nikapata ilmu ya dunia. My friend, munachokitafuta hamukipati mpaka niwape ama mpaka Allah mwenyewe atake kuniazirisha. Tumeelewana? So wanaume ambao mnanikuja katika inbox yangu from London, from German, wengine mnakuja from Tanzania, wengine mnafanya nini, nyote ni marafiki za mataikuna. Oh, Batuli nataka kukuoa. Oh, Batuli sijui nataka kukufanyia hivi, nataka kukufanyia hivi, nataka kukufanyia hivi. My friend, I'm not a woman ambayo utaniitisha picha yangu ya uchi nikutumie. I'm not that desperate. I know my time will come and I know category of men. Umenielewa? I don't have to send you my naked photo for you to love me. And who told you that I don't have a husband? Just because I don't show, it does not mean that I don't have. Tumeelewana? So guys, majority of you mumetumwa na ma business tycoon, wengine mumetumwa mpaka na wanasiasa. Kuna watu wako huku ambao wako katika politics. Yes, I'm a human na sisemi siwezi kungua. Huyu nimebeba ni moyo, si jiwe. Naweza penda mtu. But trust me, you don't want to love a woman who has self-conscience. Umenielewa? Because she knows when to ask, how to ask and how to come through it. So, kuna watu unasikia, oh, kama unanitaka, mimi nakupenda, inabidi uache kucritic government. Who are you to tell me what to do? Who are you? And majority of you munafikiria marriage is a trophy. Marriage is a duty from Allah. It's not a trophy that you can reward something in the world. And it's not something you can project on a woman. Majority of us Sigma ladies, we know marriage will happen when God wants it. And the right man will come when the time is right. But wewe ati uje katika inbox yangu, oh Batuli nakupenda, nataka nikuoe, nataka nikuoneshe sijui vile Wasomali wa wanadili na wanawake, nataka nikuoneshe vile Waswahili wanaishi na wanawake, nataka nikuoneshe kuwa sisi si watu wabaya. Oh, mumeambiwa ule mwanamke anazungumza kuhusu drug dealers, muoeni alafu tuanike kila kitu. I understand everything in politics is a weapon. Now, before I wear my Gideon boots, I knew where I was coming. So my friend, you want something from me, you cannot get it until I give it to you. So guys, get the hell out of my DM. And I don't know what brings your neck in my woods. I don't know what. Because I'm not searching. I'm not looking for a husband. And what tells you that munasema mimi ni kierere naweza tulizwa na mwanaume? Where did you get that narrative from? Take that to another woman, not me. Tumeelewana? This is a different woman. I'm a cat from a different clothes, my friend. You understand? And I will never have a man who tells me what to do, where to go, and what to do. Because I understand what the religion requires me to do for men. And I understand what they are supposed to do to me. So, hizo mawaidha zenu munaniletea huku, save it and get out of my DM. You understand me what I'm trying to say? And next time you want to hit a woman, make sure if she's really a woman or she's just a woman in figure. Because it's insult. Huwa munatu insult, munatuita malaya, munatuita sijui uko nini, matusi nini. No, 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 no. We don't do that anymore.
We don't do that anymore. In this 21st century, women are not hurted by the sexual assault you make. We are not wired like that on our days. We think differently. So the minute utakuja uniite malaya, uingie katika inbox utukane, uingie katika inbox, my friend, we have moved on from those insults. You're supposed to go to Google and research the latest research. Sawa? Research the latest insult you can give to women, because sexual insults, they don't work on women. That is not how we are wired on nowadays. We are different women. So before you check in any woman DM, confirm what kind of a woman she is. Which line has she passed? Wengine tumepitia wembamba wa moto kufika mpaka leo. Hakuna mtu uzaliwa akawa hivi. The experiences, the life, the struggle, the success we go through is what makes us to become this bold and courageous. And it does not mean that there is no man outside there who loves us. Wako. Shida hawajapata njia ya kutukujia because wanajua we have the recipe of every question they want to ask. So take care and watch out.